Makavazi ya kwanza ya utamaduni wa jamii ya Wasamburu yamezinduliwa katika kijiji cha Sasaab huko Samburu Mashariki. Makavazi hayo yaliyopewa jina la mwanzilishi wake Rodi Yaman yanaonyesha mali za jadi za Wasamburu pamoja ikiwemo mavazi, silaha na nyaraka za maisha yao ya kijamii.
And I didn't do it only for Sasaab, yeah? I didn't do it only for the immediate Samburu community. I did it for the Samburu people. I did it for Kenya. And I am praying hard that after today, the management and ownership find a way with the board and the community to open the museum up to visitors.
Lazima tushike kimila yetu, sababu mimi naona ya kwamba tayari kimila inaenda kufifia, na ni kimila ndio uhai ya kila kabila. Hakuna kabila asiyo na kimila yao, na sisi tuko kimila yetu, na lazima tuhifadhi hiyo kimila.
If you really look at the current situation of things, you'll find that there is a lot of modernization and we are slowly losing our culture. And this museum is going to help us even preserve some more and connect to the land some more, connect to our culture.
This is a beautiful culture. We used to be called the butterfly people, and we want to maintain our culture for the benefit of the current and the future generation. And we encourage other people to ensure we have that ownership. We own our culture, and we ensure it benefits the current and the future generation to come.
Tuelekee kaunti nambari.